Nitumie fursa hii kwanza kabisa kuwashukuru sana sana Mamlaka ya Maji kwa hatua mbalimbali ambazo mnazichukua kuhakikisha wana Mbeya na watu wote wanaotuzunguka wanaendelea kupata huduma ya maji. Na kwa kuchukua maneno ya waziri wa sekta hii, anasema maji safi na ya kutosheleza. Maji safi na ya kutosheleza. Sasa hapa kwenye utoshelevu niwapongeze kwa kuendelea kubuni miradi mbalimbali ambayo itahakikisha tunakuwa salama hapa Mbeya. Sasa huo ubunifu ulipelekea mradi huu kuweza kubuniwa, mradi mkubwa kabisa wa Mto Kiwira. Na hapa tumekuja kuangalia utekelezaji, kwa maana ya kwamba mradi huu ulianza tangu mwaka jana ambapo tulisaini mkataba mwezi wa pili na utekelezaji ukaanza mwezi wa 4 kama tulivyosikia hapa. Nitumie fursa hii pia pamoja na shukrani na pongezi nilizozitoa kwa mamlaka, nitoe shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea fedha bilioni 117 kwa ajili ya awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huu ambao utatufanya tupate maji kiasi cha zaidi ya lita milioni 70. Tunamshukuru sana. Na hizo milioni 70 zitatusogeza parefu wana Mbeya, na kama nilivyosema kuhusu utoshelevu, kwa sasa hizi zitatusogeza sehemu kubwa sana, kwa sababu kwa sasa hapa Mbeya mjini maji wananchi wanapata kwa 90%. Lakini sasa hii 90% maji hayatoshelezi, kwa maana ya kwamba wastani ni saa 19 kwa siku. Maana yake kuna saa ambazo maji yanakuwa hakuna. Sasa hii inamaanisha nini? Kwanza 90% ya wananchi, maana yake kuna 10% hawapati. Na sisi hatuwezi kusema kwa kuwa wanapata 90 basi sasa basi, na hawa 10 tunataka kila mtu apate maji. Lakini pia kwa sababu tunapata kwa wastani wa saa 19, tunataka saa 24 maji yawepo. Hili ni jiji pekee jamani, nyanda za juu kusini. Kwa hiyo lazima mambo yetu yawe mazuri. Pamoja na hayo, na kumshukuru Mheshimiwa Rais, kwa kweli hizo fedha ni nyingi, na ukizingatia ni awamu moja, itakuja awamu ya pili ambayo nayo inahitaji fedha nyingi. Lakini kwa hapa tulipofikia, tunamshukuru sana sana kwa kuanza utekelezaji wa mradi huu ambao utachukua miaka hii miwili, na mwanzo huu unatupeleka sehemu ambapo tunaweza kusema maji tunaweza kufika pengine 100%. Ndugu zangu wana Mbeya, utekelezaji huu ulioanza na unaenda kwa kasi unatumia nguvu kubwa pia ya mkandarasi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumshukuru sana mkandarasi wetu kwa kazi nzuri anayoendelea kufanya, pamoja na kwamba mwenzetu ambaye ni mshauri ameeleza kuhusu changamoto hapa ya upatikanaji wa fedha, lakini mradi haujasimama. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkandarasi kwamba ameendelea na utekelezaji pamoja na kwamba kuna fedha anadai. Sasa hizi fedha zinazodaiwa msiwe na wasiwasi, kama ziliweza kutoka nyingi zaidi bilioni 14 kama awamu ya kwanza kabisa ya kuanzia ili muanze kazi, na sasa hizi bilioni kama 3 na kitu mnazodai zitakuja bila shaka, msiwe na wasiwasi. Dr. Samia hoi. Sasa ndugu zangu, kwa shukrani hizo pia nitumie fursa hii, kwa sababu wengine hamkuweko huko tulikotoka, pamoja na kwamba tunausubiri kwa hamu sana mradi huu ambao tumebakiza kimsingi miezi kadhaa ili hizo lita milioni 70 zianze kuzalishwa. Lakini iko miradi mbalimbali ambayo inaendelea kutekelezwa hapa Mbeya mjini ili kuhakikisha mitaa ambayo bado ina changamoto kubwa ya maji inaendelea kupatiwa katika hiki kipindi cha muda mfupi, wakati tukisubiri mradi huu mkubwa ambao ni wa muda mrefu. Sasa miradi mbalimbali inatekelezwa kwa fedha za ndani kwa maana ya mamlaka, wakati huo huo fedha zinazotoka upande wa serikali. Na kwenye hili niipongeze sana mamlaka yetu ya maji Mbeya, inafanya kazi nzuri, pamoja na kwamba makusanyo yamepanda kutoka milioni 800 mpaka sasa ni bilioni 1.4, lakini zile fedha hawazitumii tu katika matumizi yao ya kawaida ambayo wangeweza kuongeza matumizi, lakini matumizi yamebaki pale, na wao zile fedha zilizoongezeka kwenye mapato yao wanajitahidi kubuni vyanzo mbalimbali, kubuni miradi mbalimbali ambayo inatusaidia kuleta suluhu kwenye changamoto kwenye maeneo mbalimbali. Na kabla sijaja hapa, tumetoka kwenye mradi mmojawapo wa Itagano Mwanseko ambao kwa sasa tayari, pamoja na kwamba fedha zile zimeshakuja nusu, hizi zinatoka serikali kuu, lakini zimeshakuja nusu, ila wameubuni mradi kwa ubunifu kabisa kwa namna ambayo mradi ule umetekelezwa karibia nusu, lakini tayari unatoa maji kwenye mitaa yetu ya Iganzo, Igodima Lakini mtaa wetu wa Ikoroti, mtaa wetu wa Ilindi, hii mitaa miwili ya mwisho niliyoitaja iko kata Ilemi na hii mitaa miwili iko kata Iganzo. Maana yake nini? Ni kwamba mradi wakati unaendelea kutekelezwa, basi tunaendelea kupata maji kwenye baadhi ya mitaa. Kwa hiyo ninawapongeza sana wenzetu wa mamlaka ya maji. Lakini pia iko miradi mbalimbali ambayo mamlaka imetekeleza kwa fedha zake za ndani, na tungekuwa na muda hapa ningeitaja mingi, lakini kwa mfano tu kuna mradi wetu wa Mwashali wametumia fedha za ndani na mradi umekamilika, unapeleka maji mitaa mbalimbali ya Isyesye ambako kwa kweli kulikuwa na changamoto sana kwa sababu watu wako mlimani. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana kwa miradi mbalimbali ambayo mnaibuni ili wananchi wa Mbeya mjini wapate maji. Na sasa hapa Mbeya mjini, kwa sababu kama tulivyosema ni 90%, hiyo 10% miradi inaendelea kubuniwa, na nimefurahi kusikia kwamba huko mradi wa Halinji ambao utaenda sasa kusaidia kupunguza adha ya maji ambayo wanaipata wananchi wa mtaa wa Gombe kule Itezi na mitaa mingine pia ya kata yetu ya Nsalaga. Kwa hiyo tunausubiri utekelezaji wa mradi huu, na kwa kuwa mkurugenzi mtendaji huko hapa, naamini huu nao utatumia fedha za ndani. Uanzie na fedha za ndani, hata kama tutaomba kule kwingine uanzie za ndani alafu tuombe waje wajazilize.